أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث الذي رواه أبو هريرة: جددوا إيمانكم. قيل: وكيف نجدد إيماننا يا رسول الله؟ قال: قولوا لا إله إلا الله. Rehma shukrani za dhati bila shaka ni zake Allah tabaraka wa taala. Nazidi kuzitoa shukrani hizo tukimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katujalia uhai hapo siku ya jana, na tunazidi kumshukuru Allah alhamdulillahi rabbil alamin, huku tukisema kwa uhai aliyotujalia katika siku ya leo, tukizitaka rehma na amani zimfikie kiongozi wetu, mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, yeye na masahaba zake na watu wa nyumbani kwake na wote waliojitahidi kufuata mwendo wake na mafunzo yake hadi siku ya mwisho. Tukimlilia Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale ambao waliojitahidi kufufua sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine tunatanguliza shukurani za dhati kwenu nyote wale ambao mnatufuata na usikilizaji wa makini wa darasa ambazo tumepata nafasi ya kuzitoa kupitia mtandao wa Halaqah. Allah awalipe kila la kheri nyinyi ndugu zangu wasikilizaji na waandalizi wa halaka kama hizi, kwa sababu haya yote yanaleta kheri, yanaleta faida katika jamii, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala faida hizi ambazo tunazipata iwe ni moja miongoni mwa sababu za sisi kuweza kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Na ndugu zangu Waislamu, insha Allah kwa siku ya leo, baada ya kuwa tulielekezana katika darasa lililopita tunako swala inayoitwa salatul istikhara, kuna brother wangu na shekhe wangu Sheikh Saleh aliyekuwa amechukua nafasi ya ndugu yetu Sheikh Umar, na alhamdulillah Allah amlipe kila la kheri Sheikh wetu Sheikh Saleh, na insha Allah katika hali ya kusaidizana nilipata na furaha kuona alichukua mitambo siku hiyo katika hali ya kuweza kumsaidia ndugu yetu Sheikh Umar, na Allah tujalie sote ndugu zangu Waislamu tuwe katika hali kama hizo za kheri, kwa sababu Allah anatuambia wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, na muwe daima mnasaidizana katika yale mambo ni ya kheri ambayo ni mambo ya uchamungu, na wala msisaidizani katika yale ambayo ni ya madhambi na uadui kati yenu. Kwa hiyo alhamdulillah, shukrani za dhati kwa ndugu yetu Bwana Saleh, na hata siku nyingine insha Allah, Allah kimjalia kupata nafasi hiyo, basi asikatae, azidi kutoa juhudi na bidii alizozitoa katika wiki iliyopita. Jazakumullahu khairan. Leo bila shaka ndugu zangu tutaelekezana katika mlango ule ule, tuko katika mlango wa as-salawat, mlango wa swala, katika mada hasa ambayo ni as-salawatu at-tatawwu'iyya, swala za kujitolea, swala ambazo mtu hakulazimishwa, swala ambazo mtu hakupewa majukumu ya kutenda swala hizo, bali aliombwa aweze kuyafanya na aweze kutekeleza swala hizo ili aweze kuwa na kujikurubisha karibu na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala na nafasi ikipatikana, ndugu zangu Waislamu, tutafaidika na swala tatu kwa mpigo katika siku ya leo. Swala tatu hizi muhimu sana, nazo ni swala za kujitolea. Allah tunamwomba atujalie yani fursa nzuri na wakati mzuri tuweze kutekeleza. Na naamini swala hizi zote tatu ndugu zangu Waislamu ni swala ambazo naamini wewe kama Muislamu bila shaka unahitajia kuzijua swala hizi, kwa sababu kuna wakati mtu anafikiwa na mambo anakuwa hajui la kufanya. Kwa hiyo insha Allah, yani nakuomba usikilize kwa makini na jitahidi insha Allah, kama huwa kila siku tunasema, wakati mtu anaposikia jambo jitahidi kuweza kutekeleza. Swala hizi tatu tutakazosoma, swala aina tatu tutakazosoma katika siku ya leo ni swala ambazo zitakusaidia katika mengi, ila nitakuomba uweze kufuata kwa makini na insha Allah jitahidi kuweza kutekeleza ili utumie na ufanye na utende ile ambayo uliyosikia. Swala ya kwanza kabisa, ndugu zangu Waislamu, tunashikamana na swala ambayo inaitwa salatu tasbih. Swala gani hiyo? Inaitwa salatu tasbih. Yani kama unavyoisikia na unavyoitambua na unavyofahamu ni swala ya tasbih. Kwanza kabla sijakwenda popote, swala hii wanavyuoni wengi sana wana mgogoro kuhusu usahihi wa swala hii, lakini huko sio mada yetu kwa siku ya leo, ila tunaipasisha kwa sababu na pia katika walimu na mashekhe wakubwa wakubwa waliipasisha swala hii na wakasema kwamba hadithi hii bila shaka ni hadithi ambayo ina nafasi kubwa ikipokelewa na masahaba wakubwa sana. Wa kwanza ni Ikrima, na Ikrima akipokea hadithi hii kutoka kwa Abdullahi ibn Abbas. Hawa ni watu wawili nataka wahifadhi. Mtu wa kwanza ambaye anatuletea hadithi hii ni Ikrima, na Ikrima mwenyewe anatambua, anatuhadithia kwamba kaipokea kutoka kwa Abdullahi ibn Abbas, na kama mnavyotambua Abdullah ibn Abbas alikuwa ni binamu yake ya mwalimu wetu, kiongozi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi mwalimu anatuambia salatu tasbih. Swala hii tutakuja kuielewa kwa nini ikaitwa ni swala ya tasbih, na swala hii ina umuhimu wake katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo acha tusome hadithi ili tuweze kupata faida sote kwa ujumla kabisa. Hadithi inasema an Ikrima an Abdullah ibn Abbas qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lil-Abbas ibn Abd al-Muttalib. Kwa hiyo Ikrima anapokea hadithi hii kutoka kwa Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas anaipokea hadithi hii kutoka kwa baba yake ambaye ni Abbas. Kwa hiyo tuko na watu watatu muhimu sana, na huyo Abbasi ni umoja miongoni mwa baba zake mdogo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo na anaitwa ni Abbas ibn Abd al-Muttalib. Yani Abbas huyu na babake Mtume ni kama mkubwa na mdogo, yani katika familia moja. Kwa hiyo tuko na Ikrima ambaye ndiye chanzo kabisa cha upokeaji wa hadithi hii, akisema nimepokea kutoka kwa nani? Kwa Abdullahi ambaye ni Abdullah ibn Abbas, na anayepewa hadithi hii au anayezungumziwa ni yeye mwenyewe Abbas, baba yake Abdullah, na huyo Abbasi ni baba yake mdogo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anatuambia Abdullah ibn Abbas, anatuambia qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alisema huku akimwambia baba yangu ambaye akiitwa nani? Akiitwa Abbas ibn Abdul Muttalib, ya Abbas, ewe Abbas, anamwambia ala u'tika. Na nataka uikae makini katika msemo huyu ambao Bwana Mtume anazungumzia, anatumia neno ala u'tika. Ala u'tika ni wakati mtu unataka kumzawadia kitu, unataka kumpa kitu au unataka kumuhusia. Kwa hiyo unamwita kwa wito uliokuwa mzuri, kwa wito au katika uslubi ambao utamshtua ili asikie yale ambayo utakayomwambia. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kama jinsi Mtume sallallahu alayhi wasallama akimshtua yani Abbas ili ampe haya maneno. Kwa hiyo ninakuomba na wewe ndugu yangu Muislamu, hapo ulipokuwa uyasikilize maneno hayo ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anamfikishia Abbas akimwambia ala u'tika, je hutaki nikupe? Ala amnahuka, je hutaki nikuzawadie? Ala ahbuka, je hautaki nikupe jambo ambalo ni jambo halitopewa mtu ambaye si mtu aliyekuwa karibu sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mambo haya matatu ndugu zangu Waislamu, ampe jambo, amzawadie, na zawadi hiyo inakuwa ni hasa kabisa kwa ajili ya yule ambaye anaambiwa na Bwana Mtume, na pia kadhalika ikawa ni kwetu sisi kama Waislamu, kwa sababu wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa sahaba jambo ni kumpa kwa sababu amejitokeza mbele yake, lakini jambo hilo linakuwa linahusu Waislamu wote kwa ujumla, maana kheri hizo ni za wote kwa ujumla. Ndio maana na sisi pia tunalazimika kuweza kuyasikia maneno haya na kuweza kuyachukua na kuyatumia katika maisha yetu insha Allah.
Zote ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, ala af'alu bika ashara khisalin, hautaki nikutendee mambo 10? Hayo mambo ambayo utakayoyatenda yatakuwa ni kafara ya madhambi ya aina 10. Jambo ambalo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anataka kumfunza Abbasi, atakapolitenda jambo hilo basi itakuwa ni kafara ya midhambi aina ngapi? Midhambi aina 10. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kila mmoja kati yetu ana njia au ana uslubu au mtindo wa kutenda maasi na kutenda dhambi. Baadhi yetu wakati mtu anatenda dhambi unadhani kama ni dhambi ndogo, unajua Mwenyezi Mungu atakusamehe. Lakini hapo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia Abbas, nitakapokupa jambo hilo ukalitekeleza maisha yako, basi tambua kwamba jambo hilo litakuvutia mizambi au madhambi ya aina 10. Alayhi wasallam anazungumzia kuna jambo gani? Anasema la kwanza, idha anta fa'alta dhalika, utakapotenda jambo hilo ambalo ninataka nikwambie, ghafara Allahu laka dhanbaka, basi tambua ya kwamba Allah atakusamehe madhambi yako au dhambi yako. Ni dhambi ya aina gani? Mtume anatuambia ghafara Allahu laka dhanbaka awwalahu wa akhirahu, dhambi uliyoifanya siku ya kwanza kabisa ulipokuwa mtu mzima, na dhambi ambayo utakayoifanya katika siku yako ya mwisho. Yani bimaana hizo dhambi za aina mbili katika zile dhambi 10 ambazo tunataka kuziona, ya kwamba mwanadamu alipokuwa mtu mzima akawa na akili, akabalighi, akatambua hili ni lizuri na hili ni libaya, alafu hatimaye akajikuta dhambi yake ya kwanza kabisa amefanya katika utu wake uzima. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anambashiria huyu Abbas akimwambia, yani ghafara Allahu laka dhanbaka awwalahu, mwanzo wa hiyo dhambi uliyoitenda, wa akhirahu, na mwisho wake. Na inawezekana katika maana nyingine ni kwamba ni wakati wewe unapofanya dhambi, dhambi lile unalianzia mwanzo kabisa, alafu unadumu nalo ukilifanya dhambi, basi ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe mwanzo unapoanza dhambi hilo mpaka hapo utakapolimaliza dhambi hilo. Sisi kama tuko Waislamu. Naam. Kwa hiyo subhanallah, ikawa ndiyo zawadi au pato la kwanza ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anamwambia Abbasi ikiwa atajaaliwa kutenda jambo ambalo anataka kumwambia. Ama jambo la pili, si kwamba Allah atakusamehe dhambi lako la kwanza na la mwisho, bali kadhalika akamwambia waqadimahu wa hadithahu, na dhambi yako ya zamani na dhambi yako mpya. Ni dhambi uliyoifanya zamani huko na ni dhambi utakayoifanya upya. Basi aina nne hizo za dhambi kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Mtume sallallahu alayhi wasallama akaendelea akasema, wa khata'ahu wa amdahu, dhambi ya tano na ya sita ni dhambi ambayo ulioitenda kwa makusudi, ni dhambi ambayo ulioitenda kwa kukosa. Yani labda dhambi ulitenda hujui kama ni dhambi, ulipitiwa, ulighafilika, ulipumbazika, labda ukajikuta umefanya dhambi hilo, au umejahilika, haukujua kwamba hili jambo ni dhambi, ukalitenda. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallama katika dhambi ya tano na sita akamwambia khata'ahu wa amdahu, yani dhambi uliyolitenda kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya kupitiwa, kwa sababu ya kuzidiwa, na dhambi ambalo uliolitenda kwa makusudi. Yani mtu unajua kwamba hili ni dhambi, lakini yet unalitenda. Naam. Kwa hiyo hapo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akaendelea tena katika dhambi ya saba na ya nane akamwambia wasaghirahu wa kabirahu, na madhambi haya madogo madogo na kadhalika miongoni mwa madhambi makubwa makubwa. Saghirahu wa kabirahu, madhambi madogo madogo na madhambi makubwa makubwa. Hayo yalikuwa katika yale mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama Anamwambia Abbas ya kwamba utasamehewa aina 10 za dhambi tofauti. Ya nane, ya saba na ya nane, akamwambia ni kwamba saghirahu wa kabirahu, madhambi madogo madogo, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi makubwa makubwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kutenda jambo ambalo punde nitakwambia. Ama dhambi ya tisa na ya kumi, ama dhambi ya tisa na ya kumi, Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wasirrahu wa alaniyatahu, na dhambi ambayo uliyotenda kisirisiri huku watu hawakuoni, ukajificha kabisa kando, dhambi hiyo pia kadhalika utakapotenda tendo ambalo nitakwambia punde, basi Allah subhanahu wa ta'ala aina hiyo ya nane au aina hiyo ya tisa ya dhambi ya siri siri Allah atakusamehe. Wa alaniyatahu, na kadhalika dhambi uliyotenda jaharan, wazi wazi, yani mchana kabisa, jua limewaka mbele ya watu, mbele ya macho ya watu, mbele ya jamii, wala wewe ulikuwa hujali, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe kadhalika dhambi ya aina hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama tunazungumzia swala ambayo anataka kumfunza Abbas, na hadithi hii kama nilivyosema inapokelewa na maswahaba wakubwa sana watatu. Wa kwanza tumezungumzia ni Ikrima, wa pili tukazungumzia ni Abdullah ibn Abbas, na watatu ni baba yake ya Abdullah ambaye ni Abbas ibn Abdul Muttalib. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, utakapotenda, utakapojaaliwa kufanya hayo ili usamehewe na mambo hayo ambayo ninataka nikueleze ni kama yafuatayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abbas ibn Abd al-Muttalib, an tusalli arba'a rak'atin, ni wewe kuswali rakaa nne. Yani wewe kuswali rakaa ngapi? Rakaa nne, ili zile dhambi 10 tofauti aina uweze kusamehewa nazo. Akamwambia antusalia arba'a rak'atin, ni juu lako wewe kuswali rakaa nne. Taqra'u fi kulli rak'atin, katika kila rakaa miongoni mwa rakaa hizo nne unasoma bifatihati alkitabi wa sura, unasoma al-Fatiha, yani bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah mpaka wala dhalin na sura. Na baada hapo akamwambia fa idha faraghta min alqira'ati fi awwali rak'a, utakapomaliza kusoma suratul Fatiha katika rakaa hiyo ya kwanza, faqul wa anta qa'imun, basi sema maneno yafuatayo huku ukiwa katika hali ya kusimama. Tuko Waislamu, sema maneno yafuatayo ukiwa katika hali ya kusimama baada ya kumaliza kusoma Al-Fatiha na sura yoyote. Akamwambia sema maneno haya. Jambo la kwanza useme subhanallah, la pili useme walhamdulillah, la tatu useme wala ilaha illa Allah, la nne useme wallahu akbar mara 10. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Samahani, wallahu akbar. Hayo maneno unayatamka mara 15. Na kusoa kosa nilikuwa nimesema mara 10, lakini hii ya kwanza kabisa unasoma mara 15. Yani bimaana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, hiyo ni mara moja. Unarudi tena subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar mara pili, wallahu akbar mara tatu, hadi mara ngapi? Hadi mara 15. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia thumma tarka'u, kisha unarukuu. Utakaporukuu wa anta raki'un 10, katika kurukuu kwako Haya ndiyo pia maneno unatamka mara ngapi? Mara 10. Yani subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar mara ngapi? Mara 10. Akamwambia baada ya hapo, thumma tarfa'u ra'saka min ar-ruku'i, kisha unainuka kutoka katika rukuu. Utakapoinuka fatakuluha 10, alafu maneno hayo tena unayasema mara ngapi? Mara 10. Thumma tahwi sajidan, kisha unashuka kwenye sajida. Fatakulu wa anta sajidun, utatamka maneno haya hali ya kuwa umesujudu 10, mara 10. Thumma tarfa'u ra'saka min as-sujudi, kisha utainua kichwa 10 fatakulu wa anta sajidun 10, hali ya kuwa upo katika sajda ya pili utatamka tena maneno haya mara ngapi? Mara 10. Thumma tarfa'u ra'saka min as-sujudi fatakuluha 10, kisha unaposimama kufuata raka ya pili, basi moja kwa moja kabla ya kusoma sawa sawa, kabla ya kusoma sura al-Fatiha unaomba kusoma tena mara ngapi? Mara 10 katika raka ya pili kabla haujasoma sura al-Fatiha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia fadhalika 75 fi kulli rak'a. Kwa hiyo utakuwa na idadi ya ngapi? Ya 75 katika kila raka. Ina maana ukiwa na 75 katika kila raka, tafalu dhalika fi 4 rak'atin. Hivyo hivyo kila raka unaipa tasbihati 75, moja kwa moja utakuwa na idadi ya ngapi? Ya 300 katika rakaa 4, kwa sababu yani 150 kwenye rakaa 2 na 150 kwenye rakaa 2, hivyo utakuwa na idadi ya rakaa moja kwa moja tasbihati ambazo ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, utakuwa na idadi moja kwa moja ngapi? Ya 300. Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama akaendelea katika hadithi hii akamwambia Abbas, akamwambia ya Abbas, wa in istata'ta an tusalliha fi kulli yawmin marra faf'al. Panakuja swala la uwezo na muda wa mtu na nguvu zake. Akamwambia ukiwa na nguvu na uwezo wa kuswali swala hii kila siku basi fanya. Ndio jambo la kwanza, ukiweza kufanya hivyo kila siku fanya. Subhanallah. Yani kabla sijaendelea, nataka ujifikirie mtu ambaye anayetenda swala hii kila siku iendapo kwa Allah tabaraka wa taala. Mtume kisha tuambia kwamba utasamehewa ni dhambi aina ngapi? Aina 10. Ina maana wewe unaweza kuwa ni mtu uliyekuwa karibu sana na Allah tabaraka wa taala. Kumbuka, kadiri ya jinsi unavyopunguza kutenda madhambi ndivyo kadiri unajikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Na jinsi narudi tena, kadiri ya jinsi unavyojiepusha na madhambi ndivyo jinsi unavyokuwa karibu na Allah na unakuwa na mbali sana na nani? Na sheitani. Na kadiri unavyotenda madhambi mengi unakuwa sana karibu na sheitani, alafu mbali na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia mmoja miongoni mwa sababu huwa zinampelekea mwanadamu au Muislamu au mwaminifu kuyapata mapenzi ya Allah ni wakati anapokuwa anajikurubisha kwa Allah kwa kuswali sana, kwa sababu swala kawaida yake huwa inna sala inna alhasanati yudhhibna as-sayyiati au tudhhib, yani mema huwa yanasababisha mabaya kuondoka, na swala ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta mema mengi sana katika maisha ya mwanadamu. Hapa Mtume alayhi salatu wassalam anamkumbusha babake mdogo Abbas, anamwambia wa in istata'ta an tusalliha fi kulli yawmin marra faf'al, kama utaweza kuswali swala hiyo kila siku mara moja basi fanya. Akamwambia baada dhalika fa fi kulli jum'atin marra, na kama hutoweza swala hiyo ikaonekana ni ngumu sana kwako kwa sababu ya maisha tofauti na mizunguko na mitikasi tofauti. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallama akataka kumpunguzia mzigo wa kuto kuswali kila siku, akamwambia ukiswali basi hata katika wiki mara moja itakuwa ni vizuri pia. Mtume sallallahu alayhi wasallama akaendelea tafal, na kama hautoweza katika kila Ijumaa mara moja, fa fi kulli sanatin marra, basi swali hata angalau katika mwaka mara hii mara moja. Basi Mtume anasisitiza, yani Mtume hakutia option ya kuacha, kwa sababu swala hii swala kubwa sana. Mtume hakusema na ukishindwa jiachie zako, masuala ya kuacha hamna. Baada ya kumwambia ukishindwa kabisa, yani huo ni mtu kabisa, yani umezidiwa na uhai, misukosuko, harakati nyingi sana, akamwambia fa in lam taf'al, kama hautoweza, fa fi umrika marra, basi angalau hata katika maisha yako uswali mara hii mara moja. Inabidi makini sana. Wakati mtu anasema hata katika maisha yako mara moja, ina maana unaposikia mada hii kawaida unaombwa usiku wa leo usipite bila hujaswali. Unafahamu kwa nini? Kwa sababu haujui kama utaamka. Naam. Sasa haujui kama utaamka asubuhi. Idha unaposikia swala hii, mizani Mtume akasema hata angalau katika mwaka mara moja, basi acha mimi nitekeleze leo leo usiku, kwa sababu nikisema acha nisubiri, yani labda nitakuwa naifanya au katika wiki au katika mwezi, shekha, hauna garanti. Kumbe ni bora sana zaidi, kama jinsi walimu wanatuambia, unaposikia hadithi hii tekeleza swala hiyo, yani bi aqrabi waqti mumkin, yani karibu utakapoweza, kama itawezekana leo leo usiku, insha Allah, Allah tuwezeshe, kwa sababu usii katika wale Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia halaka almutasawwifun. Kuna watu wanaitwa mutasawwifun. Mtume alituambia watu hao wamehiliki, wameangamia. Masahaba wakamuuliza, man humul mutasawwifuna ya Rasulullah, au wenye kutasawufu au ni watu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mutasawwifuna ni watu wenye kuikaa wanapiga mdomo, yani kule nyumbani tunaita yani wanapiga parala, yani mimi nitafanyaga, na wala maisha yao hawatafanyaga. Na ndio kwambia kwamba jambo la leo usiliakhirishi kesho, kama ni chance ipo moja kwa moja. Kwa hiyo mizani nafasi ipo, tekeleza ili wewe uikae na roho iliyotulia, useme alhamdulillah, namshukuru Allah, hata leo Allah akinichukua moja kwa moja mimi tayari nimeshathibitisha maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii inapokelewa na Abu Daud na Ibn Majah wa Ibn Khuzaima fi sahihaihi والطبراني. قال الحافظ وقد روي هذا الحديث من طرق كثيرة وعن جماعة من الصحابة. Na hadithi hii ilipokelewa katika njia nyingi na watu wengi wengi miongoni mwa masahaba. Wa amthaluha hadithu Ikrima hadha, na moja miongoni mwa hadithi zilizopokelewa kama hii na masahaba amepokea kutoka kwa ya kuyaweka katika swala hiyo ya kwanza. Maana nimezungumzia kwamba tutazungumzia sala tatu tofauti kwa siku ya leo, kwa sababu hii ni ya kwanza, inaitwa nini? Inaitwa salatu at-tasbih. Yani ukipiga mahesabu ili nikusaidie kidogo, swala hii hamna muda maalum, haina muda maalum. Kama utaitenda mchana ukaiswali mchana, kheri zote, na kama ukiiswali usiku, kheri zote. Maana Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuweka muda maalumu wa swala hii kuweza kutekelezwa. Lakini sasa nataka usikilize haya kwa sababu ni muhimu kukusaidia. Swala hii wakati unapoiswali ndugu yangu, Muislamu, jambo la kwanza, iswali hali ya kuwa hauna haki. Tuko yani wewe usiiswali hii swala uko na haraka, hiyo ni moja, sasa pembeni. La pili, usiswali swala hii hali ya kuwa una usingizi, utafanya maajabu duniani. Jambo la tatu, usiswali swala hii mahala ambapo kuna kelele kelele na fujo fujo.
Kwa hiyo moja kwa moja, ndugu zangu Waislamu, mambo haya matatu ukiyazingatia, bimaana unaswali hali ya kuwa moyo wako umetulia kabisa, baridi baridi. Jambo la pili, unaiswali hali ya kuwa yani katika afya na nguvu, umeikaa imara kabisa. Jambo la tatu, unahakikisha hamna sauti za watu, kelele kelele, fujo fujo hamna, basi ambapo umetulia. Na ndio maana ukichunguza vizuri sana, ni swala ambayo mtu anaomba kuisali usiku alale kisha amke, kwa sababu hizi sharti tatu zote utakuta zinapatikana katika mida za katikati za usiku, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa idadi maalum, sio? Na hiyo idadi unaombwa kuitimiza, sio masuala ya kushakia shakia. Maana kuna mtu akwambia Mwenyezi Mungu atanisamehe bwana, mimi sio kama nimepiga 75 au 85. Hapana. Yani wewe unaombwa kuhakikisha kabisa ya kwamba umeenda sambamba na namba. Kwa Uislamu unahakikisha kwamba umeenda sambamba na namba, ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia. Kwa hiyo hii swala nitatosheka na hapo, na nikisema ya kwamba Allah namuomba subhanahu wa ta'ala atujalie hata angalau katika mwaka mara moja tuwe tunaitenda swala hii. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, ama swala ya pili katika swala za kujitolea tunazungumzia leo, swala inaitwa salatul haja. Kwa swala hiyo wewe kuisikia salatul haja, nataka Kiswahili kitupu elewa ni swala ya aina gani. Salatul haja maana ni swala ya haja. Haja nakusudia wakati mtu anapozidiwa, wakati mtu anakumbwa na mabalaa, wakati mtu anakumbwa na misiba, wakati mtu anazidiwa, anaona ya kwamba mimi dunia imeniangukia, sina popote pa kukimbilia. Unaambiwa ndugu yangu Muislam, kimbilia swala hii inaitwa nini? Salatul haja. Sikiliza hadithi hii inapokelewa na Abu Darda, sahaba mkubwa sana huyu, ili jina sio nasahau, anaitwa Abu Darda. Abu Darda anatuambia anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume, man tawaddaa fa asbagha alwudu'a, atakaye tawadha akakamilisha sawa sawa na safi safi udhu wake, thumma salla rak'atayn, kisha akasali rakaa mbili, yatimuhuma, anazitimiza vilivyo kabisa, a'tahu Allahu ma sa'ala mu'ajjilan au mu'akhiran. Mtu ambaye atakaye tawadha akaswali akatawadha vizuri, udhu uliokamilika uliotimia, kisha akamwomba Allah. Bimaana lengo lako wewe kuswali ni kutaka kumlilia Mwenyezi Mungu kutokana na shida ambayo unayo. Yani umeweka nia, umekumbwa na jambo, umepitiwa na tatizo, yani mambo hayaendi vizuri, unaona kwamba hapo umeharibikiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Darda, anamwambia yule mtu ambaye atakayetawadha akatimiza udhu wake vizuri vizuri, akamuomba Allah jambo lolote, anamwambia a'tahu Allahu ma sa'al, Mwenyezi Mungu atampa kila alichokiomba, muajjilan, aidha kwa haraka haraka hapo hapo alipokiombea, au muakharan, au Mwenyezi Mungu atamwakhirishia nacho kutokana na hikma ambayo anaijua Mwenyezi Mungu mwenyewe ya kwamba mja wake akilipata jambo hili sasa hivi itakuwa ni faida kwake, au akilipata baadaye itakuwa ni faida kwake. Kwa sababu si unachokiomba ukasema hakupewa moja kwa moja, kwa sababu labda Mwenyezi Mungu amelakhirisha lile jambo, kwa sababu anajua kwamba kiuhakika na ndani kwa ndani lile jambo haulihitaji hivi sasa, lakini huko mbeleni utalihitajia. Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hikma najua anaweza akaakhirisha lile jambo. Kumbe wewe muombe Mwenyezi Mungu alafu mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani sana hiyo Muislam mara kwa mara mtu tatizo, shida, familia nini, tunapana tunateremka pana. Unaweza kuwa na matatizo ya udhaifu wa nafsi. Pata vizuri. Unaweza kuwa na matatizo ya udhaifu wa nafsi au udhaifu wa kibinadamu. Bimaana wewe kila mara unajikuta Una faiblesse fulani katika masuala ya dini, una ubovu fulani katika masuala ya dini, au unajikuta una ubovu fulani wa kutenda dhambi fulani, yani kwa sababu nafsi yako inashindwa kujikaza wakati lile dhambi liko mbele yako. Matatizo. Na hakuna matatizo makubwa sana kama matatizo ambayo yanaambatana nini na dini. Bora ni matatizo ambayo yanaambatana na maisha, yakiambatana na maisha labda huko Mwenyezi Mungu anataka yaache apite, lakini wakati matatizo yako yanaambatana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, hapa ndipo balaa linakuwa. Mwenyezi Mungu anakuambia acha kuteta. Tabia ya ayuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm. Mwenyezi Mungu anakuambia acha kuwa unawaziana vibaya, lakini wewe una tabia ya kuwa unawazia watu vibaya, au una tabia ya kuwa unawasema watu, alafu ni vipi utasema niko mdamu? Ni tatizo, unahitajia dawa. Katika swali kama hili wewe hautaweza kwa daktari kupatia dawa. Hakuna vinini vitakuzuia wewe kuto kumtaja mtu au kumchanganya mtu au kumsema mtu au kumla nyama zake ile ni mzima. Una tatizo la kuto kuswali sala katika wakati wake, ni swali namba sana vile. Usimuombe Allah subhanahu wa ta'ala, piga salatul haja, ewe Mwenyezi Mungu, tatizo langu ni hili, niendelee nalo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona kwamba mja wake anahisi vibaya kuona swala haziswali katika wakati wake, then Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubalia dua hiyo. Kila kitu kinawezekana. Mwenyezi Mungu anatuambia waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu akasema niombeni nitakujibieni. Kwa hiyo swala hili ndugu zangu Waislamu sio tu katika maisha ya kawaida ya kila siku, bali swala hii salatul haja ni wakati wewe katika nafsi yako pia una haja fulani au una matatizo fulani ambayo yanakusumbua, alafu unaona matatizo haya yamo katika damu yako, hapa na hapa yapo, hapa na hapa yapo, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondolee nayo. Ama swala ya aina ya tatu ni swala ambayo inaitwa salatu tauba. Subhanallah, yaani hizi swala ni vigumu sana kumuona mwanadamu anatekeleza. Inaitwa salatu nini? Salatu tauba, yani swala ya tauba au kutubu, yani kutubu kwako na swali. Yani sikiliza hadithi inapokelewa na Abu Bakr Siddiq. Nadhani Abu Bakr Siddiq mara nyingi hautomsikia anapokea hadithi nyingi. Hii salatu tauba inapokelewa na nani? Na Abu Bakr. Abu Bakr anatuambia radhi za Allah ziwe juu yake, qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na ukisikia hadithi ya kwamba sahaba amesikia, ina maana alikuwa yuko live na bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Mtume anazungumzia na yeye anamsikia direct. Abu Bakr anatuambia nilimsikia mimi mwenyewe bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na masikio yangu mawili, huku akisema. Alikuwa akisema nini? Sikiliza hadithi inaendelea, anasema ma min rajulin, hakuna mtu yoyote katika taifa lake bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaznabu dhanban thumma yaqumu, anafanya dhambi yoyote kisha anasimama, fayatataharu thumma yusalli, anatawadha kisha anaswali. Na baada ya kuswali, katika riwaya inasemekana kwamba ni rakaa mbili. Umefanya dhambi alafu ulipoondoka umefika nyumbani, nafsi yako na kuchoma, nafsi yako na kuwasha moto, hauna tena ile nuru katika uso wako haionekani. Labda nyumbani uso wako unakasirika kasirika kwa sababu madhambi huwa yanasababisha nini? Yanasababisha moto katika roho ya mwanadamu, unakuwa una raha tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwa mujibu wa hadithi ya Abu Bakar ya kwamba hafanyi mtu dhambi mwanadamu ambaye katika taifa la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapofanya dhambi kisha anakimbilia kutawadha, na baada ya kutawadha anafanyaje? Thumma yaqumu, kisha anasimama, thumma yusalli, kisha anaswali rakaa mbili, thumma yastaghfirillaha, kisha anamtaka Mwenyezi Mungu msamaha, illa ghufira lah, isipokuwa mtu huyo atasamehewa madhambi yake. Ndugu zangu Waislamu, masahaba, na nataka kweli hili jambo niliweke wazi kadhalika. Ndugu zangu ambao mnanisikiliza, ni vizuri wewe kama Muislamu kujizoeza sana sana. Tuko Ulaya sana sana, Sisi ndugu na dada kaka tuko Ulaya, kwa kila mara ujalie ulimi wako kwa unatamka hii dua. Dua gani hiyo? Maswahaba wanasema hawakuwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikaa yuko peke yake, isipokuwa kila mara alikuwa akisoma dua hii. Dua hii nataka na wewe ndugu yangu Muislamu, ni dua, alafu katika huu wakati ni istighfar na ni tauba, unamtaka Allah msamaha akusamehe na unatubia kwa Allah. Masahaba wanasema hatukuwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko peke yake, isipokuwa tulikuwa tukiona ulimi wake au mdomo wake ukipiga piga juu chini. Masahaba hawakujua alichokuwa akitamka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wanaona mdomo unacheza, lakini sauti haitoki, kwa sababu sauti inatoka kwa ndani katika kifua cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipomkurubia sana zaidi na kumsikiliza kwa makini, wakakuta Mtume kila mara alipokuwa akikaa peke yake na hatamki hatazungumza mtu, alikuwa kila mara akisema rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbi ighfirli, ee Mwenyezi Mungu nisamehe, wa tub alayya, na unitubie, maana ukubali toba yangu, innaka anta at-tawwabur rahim, hakika wewe Allah ndiye yani mkubali toba za waja wako, na wewe ya Allah ndiyo mwenye rehema mwenye huruma. Dua hii ndugu zangu Waislamu, kama kuna kitu katika mdomo wako kinaweza kuwa kila siku kinasema wakati uko peke yako, dua hii sana. Na kumbukeni kwa nini nasema sisi ndugu zetu ambao sisi wenyewe tuko Kanada, kwa sababu hapa tulipo tunajikuta maisha yetu yako katika harakati kila wakati. Kwa yani mwenye kutumika kazi moja basi anakuwa kwa shughuli zake pembeni zingine ambazo zinamfanya busy. Kama una kazi moja, kama hauna kazi moja, ina maana unaweza kuwa na kazi mbili. Na kama una kazi mbili unaweza kuwa na kazi ngapi? Kazi tatu. Au unaweza kuwa na kazi mbili unapiga na kazi nyingine, yani part time, yani temps partiel ingine pembeni. Kwa hiyo unajikuta harakati zako zote ndugu yangu Muislamu uko katika kazi. Mizani uko katika kazi. Labda wewe unatumika na vitu au unatumika na vyuma. Huyu muda uko unatumika na vitu au na vyuma, sawa eh? Basi kumbuka, kulikoni kuikaa kimya, tumia muda wako huku ukisema rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Jifikirie wakati Allah anakuona maskini mja wake uko unapambana na maisha, alafu na katika huyo huyo wakati uko unamtaka msamaha. Si jambo la kumfurahisha Allah tabaraka wa taala? Bila shaka Mwenyezi Mungu atafurahi na jambo hilo. Na Mtume alayhi salatu wasalam, by the way, haya maneno katika siku moja alikuwa hakosi kuyatamka zaidi ya mara 100. Huyo ni nani? Huyo ni kiongozi wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye aliyesamehewa madhambi yake. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Mwenyezi Mungu ameshamsamehe bwana mtume yote ya mwanzo mpaka mwisho, lakini mtume yetu bado anatuambia kwamba kila mara hakuna siku ilikuwa ikiendapo kwa Allah yeye bila kusema rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Itakuwa ni wewe na mimi, yani hapa na hapa, ukipita kwenye kona ukirudi uko katika dhambi, ukiingia dukani ukikata kona ukirudi katika dhambi, ukienda huku nini sijui nini. Subhanallah, sitaki nikwambie kuhusu swala, Ramadhani, mazingira, yani mambo mengi tu ambayo yametuzingia sisi wote, masuala mazito mazito sana. Mtu anaweza kujitahidi lakini akakumbana na mengi. Kumbe ndugu yangu Muislamu, ulimi wako, nakumbuka ulimi huo una ada wa kutamka jambo ambalo umeshazoea. Kama na wewe mfano, naamini kila mmoja kati yetu ana neno ambalo labda siku haipitagi bila kuitamka. Yani hiyo ni kawaida mwanadamu, kila mtu anakuwa na term yake katika maisha yake. Hiyo term ambayo uko nayo katika maisha yako siku zikapita bila kuitamka. Kama ni mume na mtu huwa anajuana. Mke wangu anapenda kusema hili neno sana tu. Yani tukizungumza mimi na yeye zaidi ya dakika 5, 6, 7, hili neno litakosa kuingia. Na mke anajua mume wangu na yeye ana tabia kusema hili neno mara kwa mara linakuaga. Na subhanallah, imetokea sana. Kumbe na wewe Muislamu, haya maneno rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim yafanye yawe katika dictionary yako ambayo kunayo maisha yako ya kila siku. Mtu anasema mara 100, kumbe mimi na wewe tuseme mara ngapi? Mara hata zaidi ya 100, ili tusiwi kujifananisha, wala hatuwezi kujifananisha au kuwa karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu wa ta'ala kuthibitisha hadithi hii ambayo inapokelewa na Abu Bakar, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia walladhina idha fa'alu fahishatan au zalamu anfusahum, na wale ambao, hii ni aya ya Qur'ani, Allah anatuambia na wale ambao idha fa'alu fahishatan, wanapofanya machafu. Na Qur'ani inapozungumzia machafu na kusudia ni zinaa. Na Mtume akaigawa zinaa katika vipande tofauti. Akatwambia ukisikia zinaa haijamaanisha tu mtu kukutana na mwanamke ambaye si halali yake au mwanamke kukutana na mwanaume ambaye si halali yake kimwili, bali Mtume akatwambia sallallahu alaihi wasallama ya kwamba macho mwanadamu huwa yanazini, na akatwambia na kuzini kwa macho ni kuona vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Tuko sawa? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia na masikio huwa yanazini, na zina yake ni kusikia yale ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha, miziki ambayo ni uchafu ndani yake, miziki ambayo haikupi faida isipokuwa inaburudisha moyo wako, na kuna wakati mtu atakosa wakati wa kusali au unazubaa muda wa kusali na kupita, kwa sababu upo katika miziki ambayo haina mbele wala nyuma. Na mikono huwa inazini inapotumiwa katika nafasi ambapo si halali, na miguu huwa inazini, na zina ya miguu ni wakati inapotembea kwenda kuonana na wale ambao ni haramu kwake. Allah anatuambia walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale ambao wanapotenda uchafu. Na uchafu unakusudiwa hapa ni nini? Ni zina. Kwa sababu Allah anatuambia wala taqrabu zina innaha kana fahishatun wa sa'a sabila. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba zina hiyo ni uchafu. Moja kwa moja hapa Allah anatuambia na hao wenye kufanya uchafu au dhalamu anfusahum, au wamedhulumu nafsi zao, dhakarullah, wakapita wanamkumbuka Mwenyezi Mungu baada ya kuyafanya hayo yote. Allah anatuambia fastaghfaru lidhunubihim, wakakimbilia kumwomba Allah msamaha. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, kwa sababu wanatambua na wanajua kitu dhambi hakuna mtu ambaye anaweza akakuondolea nacho isipokuwa nani? Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi sijaona mtu amefanya dhambi akamkimbilia mke wake, mke wangu nisamehe dhambi nimefanya. Kwa sababu mke wako hana power za kusamehe dhambi. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana power za kusamehe dhambi. Allah anatuambia waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na nani ambaye atakayewasamehe madhambi hayo isipokuwa nani? Isipokuwa Allah tabarak wa taala. Allah anatuambia walam yusirru ala ma fa'alu, wala hawakuenda kurudi na kusisitiza katika yale mabaya waliyotenda. Wa hum ya'lamuna, hali ya kuwa wanajua. Allah anatuambia ulaika jazaohum maghfira, watu hao malipo watakayopata kwa sababu walijua hakuna Mola ambaye anasamehe madhambi isipokuwa Mwenyezi Mungu, na wakaacha na wala hawakurejea tena. Allah anatuambia malipo yao watapewa misamaha. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, Mwenyezi Mungu atawapata misamaha, wa jannatun tajri min tahti al-anhar khalidina fiha. Na malipo ya pili ni kwamba watajaliwa kupewa nini? Pepo za Allah subhanahu wa ta'ala, chini yake mna mito ambayo inapita. Allah tujalie katika insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, hayo ni katika yale ambayo nilipendelea kuchangia katika siku ya leo. Na hadithi nzuri ambayo huwa ninaisoma na furahi ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhadithia kwamba sheitani ni kama alipingana na Mwenyezi Mungu. Sheitani alipingana na Mwenyezi Mungu, akamwambia Mwenyezi Mungu, mizali umenitoa peponi kwa sababu ya huyu mwanadamu, mizali mimi tayari nimeshaandikiwa katika watu wa motoni kwa sababu ya huyu mwanadamu. Shetani akamwambia Mwenyezi Mungu, basi nakuhakikishia, fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in, e Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wako naapa ya kwamba na mimi sintowaacha zao au zangu, nitawafuatilia, nitawapoteza, nitawadidimiza, nihakikishe kwamba wote nimewapoteza. Lakini shetani akasema illa ibadaka almukhlasin, isipokuwa waja wako ambao waliojitolea muhanga kwa ajili yako. Ina maana mtu alifanya sacrifice ya nia kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Hawa tunajua watu gani?
Ni watu ambao kila mara hakuna muda unaweza kuwapita bila wao kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Na wakati Mwenyezi Mungu aliambiwa hivyo na shetani, sikiliza majibu ya Mwenyezi Mungu alikuwa ni aje. Shetani alimwambia Mwenyezi Mungu, nitawapoteza kiasi cha uwezo, nihakikishe tumeingia nao wengi motoni. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamwambia na shetani, mimi nakwambia hivi, la astaghfirannahum ma damu yastaghfirunani, na mimi nitazidi kuwasamehe midhali watazidi kuniomba nini? Msamaha. Allah Mwenyezi Mungu akutetea ndugu yangu Muislamu, Allah anakutetea. You were absent, ulikuwa haupo, lakini Allah tayari ameshakutetea. Kazi ni kwako sasa, kazi inabaki ni kwako. Je, wewe huwa unamtaka Mwenyezi Mungu msamaha? Alafu kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha, sisi kuna tatizo ambalo lipo. Mwanadamu anadhani ya kwamba unamwomba Mwenyezi Mungu msamaha wakati umefanya dhambi. Hapana, unataka kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha hata kabla hujafanya dhambi. Kuna mtu anaishi zake hivyo hivyo tu, hakuna cha istighfar cha astaghfirullah, wala hakuna cha atubu ilaika, wala hakuna nini. Anaona mimi niko sawa tu, mimi sikulagi cha watu, situkanagi mtu, sikuona teta, sikuona sengenya mtu, sasa nifanye astaghfirullah za nini tena? Shekhe wangu, muombe Mwenyezi Mungu, tayari hiyo ni dhambi. Mtu ukiwa na hisia kama hizo tayari ni dhambi hiyo, kwa sababu wewe kama unaishi duniani unaishi kwa rehema za Allah, na kuna mambo mengi sana unafanya ni makosa, lakini labda haujui na Allah anakusikia. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumalizia akatuambia, laula tastaghfirun, na kama mngelikuwa hamfanyi astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anatuambia katika hadithi ya Qudsi, Mwenyezi Mungu anatuambiaje? Mwenyezi Mungu angewailikisheni nyinyi wote, angewatoa duniani, kisha Mwenyezi Mungu angeleta watu ambao wanafanya madhambi kisha wanafanya nini? Wanafanya astaghfirullah, kisha Mwenyezi Mungu anawatubia. Mwanadamu midhali uko ardhini, huo utakavyokuwa, mtu anatuambia kullu ibn adama khata'u, kila mwanadamu ni mtendaji wa dhambi, wa khairul khata'ina tawwabun, na wazuri katika wale ni kufanya makosa, na wazuri wanaopendwa na Mungu katika wale ni kutenda madhambi ni wale wanapotenda dhambi wanamrejelea Allah wakisema rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Kwa hiyo ndugu zangu Islam, insha Allah naamini hadi hapo tuko sawa. Kwa kumalizia, tujitahidi sana. Haya maneno mafupi nimesema, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, leo ni maneno ambayo yanadumu katika kinywa chako, yanadumu katika kinywa chako kila mara ukipata nafasi ya tamke. Na kwa mara nyingine tena, na ninasema tumesoma hadithi tatu leo au milango mitatu kwa mpigo. Mlango wa kwanza ilikuwa ni salatu tasbih, tumeisoma swala hiyo ya mtu kuwa na swali huku akimtaja Allah akisema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hapa hadithi ya pili tumezungumzia hadithi ya salatul haja, ni swala ya haja ambayo mwanadamu lazima amtake Allah subhanahu wa ta'ala msaada kutokana na matatizo ambayo anayapita yemo. Ama swala ya tatu kabisa tulikuwa tumesoma ni swalatu tauba, ni swala ambayo mtu anaswali alafu anatubia kwa Allah tabaraka wa taala. Na kwa kumalizia, huwa pia nafurahishwa na hadithi ambapo sahaba mmoja alimjia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akamwambia, ya Rasulullah, hakika mimi nimefanya dhambi, nimemwona mwanamke. Huyo sahaba kawaida yake alikuwa anahusisha tende hizi. Alipokuwa akizungusha barabarani, akapitiwa na mwanamke mmoja. Yule mwanamke akamuuliza, naweza nikapata tende mfano za pesa kadhaa? Kumbukeni hawa ni wanadamu, pamoja na kuwa ni watu walikuwa zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mtu akamwambia yule mwanamke, ndiyo, hamna tatizo. Alafu akazishusha chini zile tende kwenye kapo mfano. Alafu yule mama akamwambia, basi nipimie. Lakini yule mtu shetani ikawa imemwingia. Alipomtizama yule mwanamke akaona ni mzuri, mrembo, akamwambia, yani kuna zingine niko nazo nyumbani ni nzuri zaidi ya hizi, tamu kabisa haswa, acha tuende nyumbani nikuoneshe. Subhanallah, wakaenda mpaka nyumbani. Walipofika nyumbani, yule mtu shetani kweli ikawa imemwingia katika nafsi, akawa anataka kuanza kumgusa yule mama. Yule mama moja kwa moja akamwambia, mche Mwenyezi Mungu na wala usiwazi kuyatenda yale ambayo yaliokuwa katika akili yako. Yule sahaba moja kwa moja au yule mtu ambaye alikuwa zama hizo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapigwa na uoga na akapigwa na mtetemeko, kwa sababu anajua tayari hapa mambo yameharibika. Alichokifanya akakimbia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haraka sana. Kwa nini alimkimbilia Bwana Mtume? Alikimbilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili amhadisie matatizo ambayo yamemkumba na shida ambayo amekutana nayo na yule mwanamke, ili aya zisije zikasomwa au zikashuka alafu zikasomwa mpaka siku ya Kiyama kwa ajili ya tendo ambalo yule mtu alifanya. Moja kwa moja akafikia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nimefanya kadha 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 kadha, hukumu yangu nini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akampuuzia wala hakumjali. Yule mtu akamuuliza Mtume akamwambia, Rasulullah, nimefanya kadha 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 kadha. Mtume wala hakumjali. Subhanallah. Na ilikuwa mida ya sala la asiri na kurubia. Basi Waislamu wakajiandaa, na yule mtu ambaye kaja kwa Bwana Mtume yupo pale, wakaingia msikitini wakaswali swalatu la asri, wakaswali la asiri. Waliposwali la asiri, huku wakiondoka, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatizama tizama pembeni pembeni, akauliza masahaba, aina sail, muulizaji yuko wapi? Anakusudia yule ambaye aliyekuja kumuuliza maswala, Mtume hakumjali. Wakamwita yule mtu, yule mtu akaja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, je, umeswali na sisi alasiri? Yule mtu akasema ndio ya Rasulullah. Basi akamwambia, ondoka, tayari madhambi yako yameshasamehewa. Akamwambia tayari ondoka, madhambi yako yameshasamehewa. Allahu akbar. Yani kumbuka, kila unaposwali ni dhambi inashuka, na ndio maana kama uswali dhambi zinaongezeka, kama uswali dhambi zinaongezeka, kila unaposwali dhambi zinashuka, mpaka tunaambiwa katika masomo, unaporukuu basi yani madhambi huwa yanadondoka katika mwili wako, yanaanguka chini. Mpaka tukasoma ya kwamba wakati mwanadamu anafanya dhambi, malaika kuandika kheri anamwambia malaika kuandika shari, kuandika dhambi, tafadhali samahani, mpe na fursa kwanza, uende na kufanya tauba, usiandiki moja kwa moja. Yani malaika kuandika hasanati anamwambia malaika kuandika sayiati, tafadhali amefanya dhambi ndio naona, lakini mpe fursa. Alafu fursa hii unajua ni fursa gani? Huku unaomba unapewa fursa, huyu malaika ambaye ni kuandika thawabu na hasanati anaanza kuombea dua, ee Mwenyezi Mungu, mja wako amekosea, msamehe. Na huyu malaika kuandika sayiati, unajua anafanya nini? Anakuwa anasema Allahumma amin. Subhanallah. Malaika huwa kuandika madhambi anaitikia dua ya malaika kuandika hasanati ambaye anakutakia wewe kheri, na huyu malaika anaandika. Kwa hiyo insha Allah ndugu zangu Waislamu, Allah tuwezeshe insha Allah katika mambo ya kheri na ambayo tunayasikia insha Allah tuyatekeleze. Hadha wabillahi tawfiq, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Naam Sheikh Omar, insha Allah yani nitakomea hapo kwa siku ya leo, na insha Allah nakupatia nafasi katika ndugu zetu ambao labda wana mawili matatu ya kuuliza au kusharisha zaidi, insha Allah tunaweza kusaidizana.
Naam.
Na ninapotizama katika mida hapa naona kama na dakika 10 zizidi insha Allah. Jazakumullahu khairan.
Naam, shukran Sheikh, barakallahu fika, Allah kujazika la khairi kwa kila mara kabisa kuzidi kutuelimisha kunako madarasa haya ya fiqh sunna.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Basi ndugu zangu Waislamu wote ambaye ana swali inshallah anakaribishwa mida hii. Kama ulivyomsikia Sheikh na dakika 10 tu zilizobaki, basi itakuwa ni kheri kama tutauliza maswali yetu tukizingatia mida hii ambayo kama Sheikh atufahamisha. Basi karibuni yote ambaye ana swali anakaribishwa inshallah.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Allah ambaye amejalia kutuwezesha elimu na kutufikishia. Mungu awajalie kila la kheri.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Na nataka ni sikusikia vizuri katika sunati tasbih.
Naam. Naam.
Umesema kama mtu anaweza anasoma subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, katika ameshasoma alhamdu na sura ya kufata, akishatoka kwenye sijda akirudi juu, hapo sikuelewa vizuri, ndo anasoma hiyo subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar.
Naam. Ndio. Akirudi juu. Naam, sawa sawa. Naam, maana ukishatoka kwenye sajda ya pili unapanda juu ili uanze raka nyingine.
Aha.
Kabla ya kusoma Al-Fatiha,
Yani ukishasoma alhamdu
kabla ya kusoma Naam.
Ukishasoma mara ya kwanza unaenda sijida, unaenda na rukuu.
Ndio. Hata niweke wazi kidogo inshallah, labda unifuate utanipata vizuri.
Inshallah.
Yaani bimaana umeikaa umesimama kwenye msala wako unataka kuanza kuswali.
Naam.
Jambo la kwanza umesema yani tumesema maneno ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar.
Ndio unaanzia.
Kwa hiyo bado sijaanza, yani nifuate inshallah. Hadithi nasema an tusalli arba'a rak'atin, unaombwa kuswali rakaa nne. Taqra'u fi kulli rak'atin bi fatihati alkitab wa sura, yani katika kila rakaa kama kawaida unasoma alhamdu na sura utakayojaliwa yoyote.
Yeah.
Fa idha faraghta min alqira'ati, utakapomaliza kusoma yani al-Fatiha maana alhamdulillah katika rakaa ya kwanza kabisa utakapomaliza kusoma fa idha faraghta min alqira'ati fi awwali rak'a, utakapomaliza kusoma al-Fatiha na sura nyingine katika rakaa ya kwanza kabla hujaenda kwenye rukuu, kabla hujashuka kwenye rukuu, hapo ndipo ambapo naombwa kusoma haya maneno hali ya kuwa umesimama,
Umefunga swala.
umefunga swala, umesimama, haujarukuu.
Okay. Sawa sawa.
Tuko wote?
Hapo sawa, nasikia nimefahamu.
Shukrani.
Kisha ndo unakimaliza ndo kila katika rakaa umesema 15, alafu katika nafasi ambayo ya pili ndio unasema 10.
Hii ya kwanza kabisa ambayo bado unasimama haujarukuu ndio unasema 15.
Kwenye rukuu ndo 10.
Kwenye rukuu ukishuka unasema 10.
Mashaallah. Na rakaa ya pili 15, rukuu 10. Mashaallah.
Sawa kabisa, hivyo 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 yani.
Yaani rakaa 4 inshallah.
Rakaa 4 na utapata idadi ya hizo tasbihati zote 300 inshallah.
Inshallah. Jazakallahu khaira.
Wa iyyakum mama, nashukuru sana.
Kisha umetuambia hapo ni sunati tasbihi ni rakaa 4, alafu sunati haja ni rakaa 2 tu
Naam. Ni rakaa 2 tu zinatosha hizo.
zinatosha, na suna na suna ya kuomba maghfira, sunati tauba.
Tauba na yenyewe pia ni rakaa 2. Naam.
Mashaallah, kila la kheri, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri.
Sote mama tunashukuru kadhalika kwa kuuliza, mashaallah, jazakumullah khair, Allah kulipe kila khair pia.
Amina. Nilikuwa naumwa, nilikuwa na tuti wasikii, nilikuwa kwa mganga, ameniombea dua.
Wallahi mama tukupata habari, na tungelijua tungeomba dua, lakini mizani umesema hata ajali moja kwa moja tuombe dua inshallah.
Amina, amina. Jazakallahu khair.
Inshallah, yani kwenye darasa mwisho inshallah tuomba dua baada ya kuwa tumemalizana na ndugu zetu kwenye kura maswala. Mungu atusaidie.
Inshallah.
Shukran jazilan.
Naam, shukran mama, naona ulikuwa hatukufahamu kabisa, na tungefahamu basi tungesoma hiyo dua ingawa mapema inshallah.
Inshallah.
Basi akili Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri.
Naam.
Basi ndugu zangu Waislamu, basi ikiwa kama una swali unakaribishwa hivi sasa. Muda wa Sheikh sio mrefu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Karibu.
Na mmeshaacheni huyu ambaye anaizungumza hivi sasa.
Naam, Sheikh wako sauti mashuhuri sana, karibu Sheikh wangu.
Asante sana. Ndiyo Sheikh Hussein, kwanza tunashukuru kwa darasa ambalo umesomesha na unasomesha kila siku ya Jumamosi. Insha Allah Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri na kuzidishia elimu yenye manufaa, elimu ambayo itatusaidia na sisi pia.
Sote Sheikh wangu. Allahumma amin.
Ama swala langu tu ni lifupi, ni kuhusu sala ambazo umetoka kutusomesha hii siku ya leo, salatu tasbihi, salati tauba na salatul haja.
Allahumma amin. Allahumma. Naam. Naam.
Hizi sala je, ninaweza kuzisali na jamaa yangu au na familia yangu? Nikasema jamani, leo amkeni au saizi na hizi tutasali salati tasbihi kama jamaa, inajuzu?
Naam.
Ndio swala langu.
Naam. Barakallahu fik Sheikh Cheni. Nashukuru kwanza ndugu yangu Sheikh Cheni, Allah kulipe kila kheri kwa kuzindua swali hilo, maana ni swali ambalo labda na mimi nimepitiwa na ningelipendelea kwa kweli watu ambao wana familia zao, yani baba, mama na familia kwa ujumla, watoto wajitahidi, kwa sababu swala hizi ukizichunguza sana sana salatu tasbih, mnapoiswali jamaa inaruhusiwa bila matatizo na bila kizuizi chochote, na kadhalika salatu alhaja mtu anaweza kaiswali bila kizuizi chochote, na kadhalika salatu tauba kama familia.
Na kwa nini kama familia Sheikh Acheni? Kwa sababu ni muhimu sana maswala ya kuswali kama jamaa katika swala kama hizi huwa zinapeana nguvu na zinapeana moyo sana wakati wanaswali pamoja, na mtu anakuwa yuko motivated, anapata nguvu na anakuwa anafanya jambo ambalo litamsaidia kuweza kuitekeleza vizuri. Na subhanallah, yani wakati baba au mama anajaliwa kupata nafasi ya kuamsha familia yake, hata angalau sana, mfano kama salatu tasbih, yani hata angalau katika mwaka mara moja, iwe ni katika mwezi mtukufu Ramadhani, nje ya mwezi mtukufu Ramadhani, katika zile siku za kheri, yani mfano Jumatatu, Alhamisi, yani katika zile siku ambazo tunafunga tatu tatu, unatafuta siku moja, au katika siku ya Ijumaa moja, au hata angalau unaomba kuonje kazini, unaomba likizo, unaweka nia kwamba leo kwa Mungu akitujalia, yani tu katika mwaka 2016 2017 isiingie au ikiingia angalau hata basi mimi na familia yangu insha Allah tuswali, kwa sababu katika au ambao unaoswali nao ndugu yangu, awe ni mke wako au mtoto wako, labda washakuwa watu wazima, watu wenye akili, watakuwa wanaitikia amini katika dua ambayo unaiomba. Dua hiyo na swala hiyo inakuwa na nguvu sana zaidi kuliko kuisali peke yako. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa kweli shukrani kwa kuzindua hilo jambo, na mimi hapa ninasisitiza ndugu zangu wasikilizaji, wale ambao wanawake, wale ambao wana watoto ambao watu wazima, wajitahidi kuwa kabisa wanaamshana na wanapeana moyo wa kuwa wanaswali jamaatan swala kama hizi, kwa sababu ni katika swala za kheri ambazo zinaleta mapenzi na zinaonyesha kabisa msimamo mzuri wa familia, na familia hili inabarikiwa na Allah tabaraka wa taala. Tulizungumzia kisa cha Nabii Isa na mama yake Maryam, jinsi walikuwa wakipeana nguvu za kuamshana kuswali usiku. Tulizungumzia kisa cha Nabiyullah Yahya, yeye na baba yake Zakaria, jinsi walikuwa wakiamshana kupeana nguvu usiku. Tulizungumzia kisa cha baba na mke na mamkwe, jinsi walivyokuwa wakigawa usiku mara tatu. Yani mamkwe anaanza na swali yeye, akimaliza kama saa zake moja anaenda na muamsha binti wake, binti anaamka na swali, binti akimaliza anaenda na muamsha mume wake, mume amka na swali. Subhanallah, mpaka mama kafariki, lakini swala hizo zilidumu tu, wanaamshana hivyo, wanagawa usiku mzima mara tatu, mpaka na mke akafariki, yule mtu akabaki peke yake. Kisha akamlilia Mwenyezi Mungu, akamwambia Mwenyezi Mungu, yani mamko yangu na mke wangu walikuwa wananipa nguvu za kuamka kuswali, kwa sababu walikuwa na swali yani usiku wa mwanzo mama mkwe alikuwa kuswali usiku wa mwanzo, akimaliza anamwamsha mke wangu, na mke wangu anaswali, akimaliza ananiamsha na mimi. Lakini ya Rabbi, hivi sasa mama mkwe ndio tena amefariki na mke wangu amefariki, ya Rabbi, basi nakuomba Mwenyezi Mungu unipe nguvu za kuwa ninaswali usiku mzima, kwa sababu sina mwingine tena kuniamsha. Kwa hiyo masuala ya kuwa tunaambatana, tunashikamana, tunaswali pamoja jamaatan, kwa kweli ni jambo lizuri. Alafu swali hili hata katika jamii, wakati wa tarawih katikati ya usiku labda tunaamshana, au kama jinsi tunavyoona ndugu zetu baadhi wanakusanyika pamoja, wanakuwa wanachangia iftar, wanachangia kusali tarawih, na swala hii waitafutie siku, kwa sababu ni swala nzuri sana na ni swala ambayo inampa kila umoja kati yetu chance kabisa kuweza kuitekeleza. Kwa hiyo Sheikh wangu Sheikh Hacheni, Allah kupe kila khair kumezunguka katika hilo jambo. Nadhani ni swala ambalo wote kabisa lazima tujipe hima na nguvu ya kuwa tunaswalisha au tunaswali na familia zetu, sana sana wake zetu na familia zetu na watoto kwa ujumla, na kadhalika jamii kwa ujumla, kama nafasi ipatikana insha Allah, kwa sababu ni katika khairati ambazo zitakuja kuwa kubwa sana katika jamii zetu, na mtu angalau atakuwa anasema mwaka fulani, siku fulani niliwahi kuswali swala hiyo, na alhamdulillah, yani arju na tegemea kwamba swala hiyo itakuwa imekubaliwa, kwa sababu tuliswali tuko wengi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika saa nzuri, na bila shaka Allah atakuwa amekubali swala hiyo. Kwa hiyo ni katika imani wa shukrani.
Shukran. Shukran Sheikh wangu.
Barakallahu fiik. Naam, Sheikh Omar.
Naam Sheikh Saleh, naam. Sheikh Saleh, la swali la mwisho labda.
Sheikh Saleh kwenye mitambo. Haya basi, karibu Sheikh Omar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, kwanza nataka kuzitoa shukrani zangu kwa shekhe kwa darasa lako, darasa nzuri kabisa, na bi mkubwa ambaye alikuwa na maradhi hizo siku kadhaa zinaisha, tunamtakia rehma na pole kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Barakallahu fiik Sheikh. Allahumma amin, Allahumma amin.
Nataka kugusia tu pale penye bi mkubwa aliuliza jili ya zile idadi ya ambazo utakuwa ukisoma wakati ukirukuu au ukisujudu.
Naam.
Nilikuwa nauliza ima viongozi wa halaka au wewe namna gani labda mnaweza kuviposti kwenye shasha ya halaka ili wale ambao hawakuweza kubahatikiwa kuandika ni mara ngapi ambazo wanaweza kuwa wakisoma hizo dua na tasbihati hizo ili waweze kuzinukulu vizuri kutoka katika shasha ya halaka.
Tasbihat. Naam.
Sijui hiyo jambo mnajifikiriaje hivyo yani?
Insha Allah. Wallahi kila mara huwa tunasema tutakumbushana hilo jambo, lakini huwa tunapitiwa. Allah azidi kusamehe kwa kweli yani. Hata basi shekhe wangu hilo jambo, acha naamini shekhe wangu Sheikh Omar anakupata pia kadhalika. Basi acha mimi baada ya darasa labda hata kwa siku ya kesho kama atakuwa nafasi, nitatafuta njia kumwita ili tuone kama kuna uwezekano dua kama hizi ambazo huwa kila mara tunazitaja, yani uwezekano kuwa tunazituma ili tuweze kuzichangia sote kwa ujumla. Naamini alhamdulillah halaka iko na mtandao wa WhatsApp, bila shaka inaweza kuwa ni sehemu nzuri sana ya kuwa tunasukumia dua kama hizo. Na mimi najua kwamba mtandao wa halaka una sheria ambazo zimewekwa, lakini naamini kama Sheikh wangu ambaye anasimamia masuala ya mtandao huu atasimamia jambo hilo, bila shaka inaweza kuwa ni faida pia katika ndugu zetu kuweza kufaidika sana zaidi. Basi acha hilo inshallah. Sheikh Saleh, mimi na Sheikh Omar labda tutazamia dawa ambayo tunaweza tukatumia ili faida kama hizi zisizo zinapita pita wima au bure bure hivi hivi, labda kwa sababu tukienda mbele huko tena Waislamu tunasahau na inakuwa kidogo shida kusema turudi nyuma kidogo kukumbushana masuala kama haya inshallah.
Naam. Shukran Sheikh.
Naam, shukran. Mimi nafikiri maoni yangu ni kwamba ni kweli ni fikra nzuri na faida hizi bila shaka tuziweke kwenye WhatsApp nafikiri, sababu WhatsApp ni watu wengi sana kwenye simu inakuwa ni sehemu ndogo sana ambayo kwamba mtu anaweza kasoma maelezo mengi. Kwa hiyo nafikiri mambo kama haya inakuwa ni vizuri kuyaweka katika nini mitandao ambayo website ambayo kwamba tunayo, tunaweza tukatengeneza ukurasa ambao kwamba ukawa pale ni hasa tu hasa kwa hii fiqh sunna au kitabu cha fiqh sunna ambayo unakisomesha watu, kila mtu akitaka labda kufanya reference au kurudi nyuma ili apate faida kunako mada ambayo ameizungumzia, iko tayari kabisa kwenye mitandao au website ambayo ni ya Kiswahili Halaqah.
Naam. Sawa sawa. Ndio. Naam. Ndio. Naam, naam.
Tutafanya ukurasa rasmi hasa kabisa kutokana na mambo kama hayo inshallah.
Ya Rabbi inshallah, inshallah.
Naam.
Allah tuwezeshe. Naam, Shomar, sijui niinue dua.
Naam, karibu, karibu.
Asante sana. Kwanza kabla ya yote ndugu zangu Waislamu, nadhani tumefika mwisho wa halaka kwa siku ya leo, na alhamdulillah tumepata habari ya mama yetu ambaye kauliza maswala na kwa kila mara anauliza maswala yake, lakini insha Allah labda tutaendelea hata siku moja kwa atakapouliza swali insha Allah tupate jina, kwa sababu na hiyo pia itatusaidia kuweza kuomba dua kwa nia nzuri kwa maksudi ya mtu fulani insha Allah. Lakini iwe itakavyokuwa, mama, kwanza tunatoa shukrani sana na tunashukuru kuwa umepata nafasi ya kutujulisha habari ambazo ulikuwa umepita ndani, na kwa halaka hizi ambazo tunazisoma na kwa faida hizi ambazo tunazisoma na kwa ubora wa maneno ambayo tunayatamka, tunamwomba Allah tabaraka wa taala aweze kukuponya insha Allah, na tunamwomba Allah tabaraka wa taala aweze kurahisishia katika yote ambayo unayopita ndani, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo palipokuwa ugumu, tunamwomba Allah afanyie wepesi, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuteremshie shifa ambayo itakuletea raha na furaha katika moyo insha Allah. Allahumma ya rabbal alamin anta shafi la shifa illa shifauk اشفها يا أرحم الراحمين. اللهم أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك اشفها يا الله يا الله يا كريم. اللهم اشف جميع مرضى المسلمين، اللهم اشف جميع مرضى المسلمين، اللهم اشف جميع مرضى المسلمين بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. Ee Mwenyezi Mungu, kwa majina yako matukufu, popote pale kuna Muislamu ambaye anaumwa, Mwenyezi Mungu tunakuomba uweze kumponya. Mwenyezi Mungu, popote pale Muislamu amelazwa hospitalini, Mwenyezi Mungu tunakuomba uweze kumrahisishia matatizo ambayo ndugu zetu wanapita ndani, Mwenyezi Mungu, nchini tofauti katika nchi za Kiislamu, Mwenyezi Mungu tunakuomba uweze kuwarahisishia. Ee Mwenyezi Mungu, kila la kheri katika ambayo tunayatenda, ya Allah ya Karim, kama riziki zetu ziko mbali, Mungu tunakuomba uziweke karibu. Ya Allah ya Karim, ziko karibu, Mwenyezi Mungu tunakuomba uweze kuziweka karibu na tubarikie nazo.
Amin ya Rabb.
Mwenyezi Mungu tunakuomba katika jamii zetu kuna wale ambao wanatafuta wachumba, ya Allah ya Karim, kwa uwezo wako tunakuomba uweze kuwajalia kupata wachumba wema.
Amin.
Ee Mwenyezi Mungu, na kati yetu kuna wale ambao wanatafuta wake, Mwenyezi Mungu, basi tunakuomba ya Allah ya Karim uweze kuwafanikisha katika yale ambayo ni ya kheri kwa uwezo wako Ya Allah ya Karim, Mwenyezi Mungu wale ambao ni mume na mke kwa pamoja, Mwenyezi Mungu tunakuomba wazidi kushikamana, na wale ambao ni mume na mke au na watoto, Mwenyezi Mungu tunakuomba wajalie kupata watoto kwa uwezo wako na kwa ukarimu wako ya arhamar rahimin wa ya akramal akramin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Amin.
اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم شمر.
Jazakallahu khairan.
Sote mama, shukran sana kabisa, shukuru.
Wananiita Rehma binti Hamis.
Masha Allah, insha Allah, insha Allah. Na mama, Mwenyezi Mungu insha Allah akujalie kila la kheri na akurahisishie katika yote, na sote kwa ujumla Waislamu wote ulimwenguni insha Allah.
Amin. Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi.
Allahumma amin. Allahumma amin. Naam Sheikh Omar.
Naam Sheikh wangu.
Naam. Basi hadi wiki itakayokuja insha Allah kwa majaliwa kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala.
Naam, kunako majaliwa inshallah. Shukran, shukran kabisa kwa darasa hili muhimu la halaka hii ya Jumamosi. Na pia tunashukuru ndugu zetu ambao kwamba kwa usikivu mwema. Allah kujazeni kila la kheri. Na basi naomba Mwenyezi Mungu inshallah tunufaishe kwa haya ambayo kwamba tumeyasikia siku ya leo.
Amina.
Kwa hiyo hadi inshallah wiki ijayo, usiku mwema au jioni njema kwa watu wa West Arizona huko. Kwa hiyo hadi wiki ijayo tena, hapo kesho tena inshallah mida ya asubuhi saa 4 asubuhi inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, ndugu zangu Waislamu, nadhani.